But me, the funny thing is, naweza kuadvise still ni poa utoke toke uko nje uinteract na mastranger. Like usi hii ni advice tunakupatia kabuda fulani, but usiishi majuu na ikuwe tu the only interaction ni family.
Mm.
Vile hata tunasemaga mwacha mila ni mtumwa.
Mhm. Mm.
Kuna place mufurahiaga the fact that Africans huacha mila.
Yeah.
Nacheki Africans, kuna some points where kuacha mila wagapoa.
Mhm.
'Cause for example, sisi tukienda majuu, hata place kama Germany, alafu tuone madem watembea wakiwa ndethe sama, tutakuwa like, okay, Mwarabu akienda itakuwa, "Oh, infidel, oh, mnakosea nini nini."
Mhm. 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 Uh-huh. Mm.
Atataka kupeleka culture yake huko.
Yeah.
Mm.
Sisi tukiingia, yani tunajuanga sisi ni wageni, hatutaenda huko tushute, tutakuwa tumetulia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Mwarabu anaenda kushuta huko, unacheki, anaanza kuwa judge, wako home.
Mm, yeah.
Mm.
Unacheki? And now if they are racist against you because you started the bullshit, this is their country, let them do what they want to do.
Mm-hmm. Mm-hmm. What they want to do, yes.
If they want to walk wakiwa uchi, wacha watembee uchi.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Wachiki ndo ubaya wa Mwarabu.
Mm.
Yeah.
That's number one. Sisi with time tukiona wanatembea wakiwa ndethe in quotes, 'cause hii ndethe pia si ndethe ndethe, tuta allow watoi wetu wavae hizo shorts, wakuwe tu kama hao,
Seen the other, yeah. Mm-hmm.
Mm.
nacheki, like waingiane na the system.
Yeah.
Mm.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mwarabu atataka mtoi wake act ni kama iko hivo.
Yeah.
Unapata hata Mwarabu ana export mtoi aende FGM then arudi. Sisi Mwafrika kishafika ile area, hiyo story ya FGM imeishia hapo jo.
Yeah.
Unacheki, unapata even like Mkisii fulani ama Meru fulani ule, like the culture supported that, it stops there, you see.
Yeah, I was mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So there are times when hiyo kuacha mila actually makes sense.
Mm-hmm. Yeah.
It's not all the time, but kuna ile time, 'cause mio kitu waga nimekatika na Warabu na hiyo bullshit.
Mm.
Yeah, hata mi huko nimekatika nao. Ama jamani mabuli.
Yeah.
Unacheki Mwarabu akikuja ajenge hapa mosque. Nyinyi wote hapa hamfai mkule pork. Sijui mnafaa mvae kama hao. Sijui haezi kula nyama haijachinjwa na Muislamu. Like hizo mavitu hazijai nimekia sense.
Yeah. Which nasema, if it's in whatever country, do all that,
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
lakini if it's you're an immigrant, play by
Yeah,
Yeah.
the rules of that country.
Yes.
Nacheki, like usiingie kwa, usikue mgeni alafu unaanza kuambia umekama up na rules.
make your rules.
Yeah, no, we don't do this at home. Sijui nini.
Yeah,
No, you're not at home. You're at my
Mm.
unacheki, yeah.
home.
So kuna kuwaga nayo element. So unapata tumlami tumekatsika nao, 'cause tumlami
Eh.
Yeah.
tuko like, huku ni kwetu bana, umeletaje ujinga?
Naona wachukia.
Sijui ni mbuyu ama ni nani alikuwa ananipigia story ya vile pia si wakati tumeexport culture zetu huko, na kuna mtu alikuwa anajaribu kuchinja mbuzi kwa compound yao.
Yeah. Ulisema ikaleta shida.
Leta shida, as in, eti wana celebrate kitu, anataka kuchinja mbuzi kwa juu ni uko kwenyu.
Ah. Yeah. Aha.
Like, no, we don't do that.
Uh-huh. Ama ile
'Cause hiyo inaweza do maochaocha, lakini not hizi macities.
No, yeah, you have to use like a
Yeah. Lazima kuna permit.
yeah, permit. So you take it to the kaa ni mbuzi yako, wewe unaipeleka inachinjwa and then you collect, but you
Yeah. Peleka huko ati. Yeah.
Oh.
can't do it yourself. Sawa, sasa walikuwa wanajaribu kunini mbuzi kwa bathtub.
Okay.
Letea noma.
Yenyewe
Sijui nani aliniambia, it could have been Pops or somebody else, I don't know, I can't remember. Yeah, kuna story ka ile hapa walikuwa wanatry kuchinja mbuzi kwa bathtub ndio
Ati ulikuwa unachinjia mbuzi kwa bathtub.
Ile design ya ilikuwa training day, ile story ya bathtub ndio isaidie damu kunini.
Yeah, exactly, yeah.
Oh.
Eh.
Ni nini hicho?
Ah, sio wana brains.
Yeah, 'cause unajua huku kichinja mbuzi uko na hizi nini za ndizi.
Eh. Za ndizi, yeah.
So hapo ndio unaweka. So kule utapata wapi maganda za ndizi?
Eh. Yeah, sasa ni wa smart.
No. So the only place that was nini was kwa bathtub.
Alafu unacheki yao, ukipata vile walipata warning, utapata walifollow hiyo rule.
Yeah. Yeah.
Mwarabu ataenda pale anze kuargue, "Oh, in my culture."
Yeah. Yeah,
Like, no, you're
Dude,
yeah, yeah, yeah.
not in your culture now.
you're not in your culture, man.
Yeah.
Adjust, fanya kile watu wanadu. Kama si hivyo, move out, enda place ingine,
Okay.
Right, right, right.
lakini usijaribu kuchange watu juu ya, unacheki kitu kaa hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata imenikumbusha ati vile nini, wife alikuwa ananiambia ati wako na workmate kaa huyo, uwaga ni madha ameokoka.
Uh-huh.
So ameokoka design, alikuwa anatry kupreach Christianity Dubai. How stupid are you? Anatry kupreach Christianity Dubai, like mpaka ile ndio wakaanza kumlenga, akasema, "Tuwezi tembea nawe, wewe utafanya tunyongwe, 'cause wewe utaendaje kuambia Mwarabu?
Mm.
Mwarabu tayari ni Wanataka kumwambia ati Mungu wake si ati wako ndio real.
Ati wako na real.
Ewe utaenda pale mpaka aka relax.
But then
Yeah.
Yeah, but mpaka ati wako tu meeting tu random na ka Mwarabu fulani ka dosi kabisa. Akijiintroduce like, "My Lord and Savior is Jesus Christ." Like, shut the fuck up.
Nayo kitu kwa imeni, hiyo kitu, unaona hiyo kitu kwa imenikatia.
Let your Lord and Savior whisper that shit into the Arabs here. Yeah.